So in 24 hours, what have you made today? In 24 hours. Unaona, juu Oga Obinna leo ametengeneza 6 million. In the last 24 hours. Sasa kuna koti nini, kesi fulani ilikuwa kotini. Kuna dem anaitwa Black Cinderella.
Young. I have grown into a woman. I am Black Cinderella. I've made the fame. I have the name. I'll tell people the story. Regardless of, wait for me to talk. I never start. You have run.
Anakuwaga huko hivyo TikTok. So kuna time ali claim way back in 2024 huko hivyo aliclaim kwamba Oga Obinna alimbaka. Unaona, alitoa hizo allegations online. After kutoa online, akaishia kwa show fulani Radio Jambo, host alimuita. Unaona, hiyo show ya Radio Jambo akaenda na bado akatoa the same same claims, of which ikaharibu the name and the brand ya Oga Obinna. Sasa Oga Obinna akachukua a step forward, unaona, ya kwenda court na akareport against defamation, kuharibu jina ya msee inaitwaga defamation. So ndo kesi imesikizwa na imepatikana ile side ingine ndo iko na makosa, host Radio Jambo plus na huyo sasa the owner wa hizo maneno sasa mwenye alitamka huyo Black Cinderella. So mita 6 Oga Obinna anafaa apewe juu story, unaona, na bado sasa inasemekana hadi huyo Black Cinderella mwenyewe hajaishia hiyo koti kusikiza hiyo kesi, unaona, yeye hakuenda, so pia anatafutwa aende. So moral of the story ni nini? Moral of the story ni hii space ya online, kama unabonga anything about msee, kuwa na evidence. Ukibonga kitu huna evidence, mtu yangu, koti itataka kuona evidence, unaona. So I think Black Cinderella alido hivyo because of views, maybe trending, na Radio Jambo pia ilido hivyo because of views na trending, unaona. So zimefanya tu jamaa wetu anapata mita 6 na anasema hiyo mita 6 anaishia kujenga foundation ya keja, unaona. So mita 6 ni foundation rahisi, hiyo tu ni juu ya kumtusi. Adios.
Your Honor, this is it. Mimi, I'm clear. I'm clear. I'm declared. I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law, and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell, and I sell K Ugandan shillings. I can afford. With the highest respect. With the highest respect, I can accept to be sending 30,000, yeah, Ugandan money. That one I can do it very willingly because I am bank.